Poleni kwa matokeo. Ndugu yangu, kanzu ipo kidogo, lakini kanzu ipo kwa sababu kuna haka kapo kanzu inafanya kanzu iwepo.
Kwanza kanzu ipo hamna? Ah. Iko ilifaa kanzu kuwepo. Vijana wana matatizo sana eh?
Bwana, poleni kwa matokeo.
Tunashukuru Mungu, mechi ilikuwa nzuri. Kila mtu ambaye amekuja hapa ameona namna ambavyo mechi imekuwa nzuri, mechi imekuwa ya kuvutia. Tumeweza kuconcede bao 4, lakini kitu kizuri tumeweza kupata bao. Unajua kupata bao dhidi ya timu kama Yanga, tafsiri yake timu yako imeperform kwenye kiwango ambacho ukikutana na timu za daraja lako una uwezekano mkubwa wa kuzifunga.
Lakini Khalidi, hamjawa na msimu mzuri msimu huu na mnacheza timu za madaraja yenu
Tumecheza dhidi ya Dodoma tumewafunga, tumecheza dhidi ya Fountain, Mbeya City na Tanzania Prison. Tumecheza dhidi ya Yanga wakubwa. Tumecheza mechi tatu, lakini tuna mechi zingine 25, 26, 24 za kupambania. Kwa hiyo hii michezo iliyopita imepita. Tumeonyesha kile ambacho tunacho, tunaanza kuiandaa timu kwa ajili ya michezo inayofuata. Mchezo wetu unaofuata ni zaidi ya JKT Tanzania. Naamini huo mchezo ndio tutakuwa tumeanza ligi kuu rasmi.
wa JKT Tanzania. Na leo umekubali Yanga wamewashika kwenye mbao eh?
Yanga wametufunga kipindi timu ime lose concentration.
Halidi.
Dakika tumefunga magoli mawili ndani ya dakika 4 za mwisho. Timu isha lose concentration.
Kwa nini lose concentration?
Ndio mpira uko hivyo. Wamepata goli, umesawazisha. Wamepata la pili, wamepata penalti. Pale tu concentration ya timu inaanza kuhama. Na ndio maana wameweza kupata goli la 4.
Lakini hawajawasumbua kihivi.
Mechi ilikuwa balance. Kuna muda Yanga walishusha timu chini, walikuwa wanacheza low block. Au kuona? Kuna muda Yanga walikuwa wanacheza mid block. Ukiona timu kama Yanga inacheza kwenye mid block na low block, tafsiri yake opponent anapush team, anapush mashambulizi.
Anakuja yani.
Yes.
So far umekuwa ni mchezo wa aina gani mchezo wa leo?
Great game ambaye amekuja ameona huu ni mchezo wenye hadhi ya kuwa mchezo wa ligi kuu. Mchezo ambao wenye hadhi ya kuwa mchezo wa ligi kuu ni mchezo ambao opponent haupaki basi. Unacheza kwa mkakati. Sawa sawa eh? Sisi tumeanza hapa na mid block, tulikuwa tunahama kwenye low block, mid block, low block. Yanga walipata shida sana kutufungua. Sawa sawa eh? Lakini sisi pia nao tuliwafanya warudi kwenye low block tukapata goli. Kwa hiyo huo ndo mchezo wa ligi kuu. Timu zinacheza kwa mkakati na timu ambayo imejiandaa vizuri ndio imepata matokeo. Sisi tulijiandaa, lakini Yanga walikuwa wamejiandaa vizuri zaidi ya sisi, ndio maana wameweza kupata matokeo.
Chuku, umekubali kwamba mpangaji namba kwa baba mwenye nyumba.
Leo mimi nilikuwa away kaka.
Eh?
Mimi nilikuwa away leo.
Lakini
Uwanja kwangu ulikuwa mpya kabisa leo. Ndio kwa tumeuona leo. Kwa hiyo tumepoteza mechi away.
Lakini pia tumemwona kocha wenu amelalamikia juu ya penalty ile. Vipi wewe kwa upande wako?
Refa akasema penalty. It's clear penalty. No, no doubt, no doubt, no doubt.
Hiyo haina shaka.
No doubt. Kama refa ameweka, it's penalty.
Mmekubali.
No doubt. Sasa kama refa kaweka na imekuwa goli, nikisema no, goli inafutika.
mashabiki wa KMC chukuchuku, pengine kwa kipindi hiki unawaambia nini sasa?
Bado wawe na imani na timu yao. Tunatengeneza timu yenye ushindani. Ndio kwanza mechi ya 6, kuna mechi zingine 24 za kupambania. Na hakikishia leo tarehe ngapi leo? Tarehe 9 ya mwezi wa 10, 11. Hii timu ya KMC haishuki daraja wala haichezi playoff.
Leo eh? Bwana, washambuliaji wa Yanga walikuwa na shida kwenye kufunga. Lakini leo mshambuliaji wao mmoja amefufukia kwenu, ametupia mbili.
Mshambuliaji gani?
Andy Boy.
Ah, mimi na mshambuliaji namjua Dube. Dube sikafunga, hajafunga?
Dube hajafunga, lakini kaingia mwingine Andy Boy ambaye naye alikuwa hajafunga.
Basi. Kaka, unajua kuna mshambuliaji na mchezaji wa mbele.
Kwa hiyo Boy ni nani?
Mchezaji wa mbele.
Sio mshambuliaji.
Dube ndio mshambuliaji.
Ndio mshambuliaji. Kwa hiyo bado shida iko
Kwanza anaweza kunusa eneo ambalo anaweza kusimama ili aweze kufunga, yes. Lakini pia ana mikimbio hatari, lakini kitu hatari zaidi Dube anaweza kufanya link up player, kucheza na wenzake.
kwenye kufunga.
Kwani Dube hajawahi kufunga magoli 10 hapa plus? Sema why? Hii ni transition time. Hata wachezaji wakubwa wamewahi kupitia vipindi kama hivyo. Nikukumbushe kipindi Fernando Torres anatoka Liverpool anakwenda Chelsea, alikutana na hali kama hii ya Dube ambayo anakutana nayo sasa hivi. Amecheza michezo mechi 7, 8 hajafunga goli, lakini alipoanza kufunga goli lake la kwanza lilikuwa dhidi ya Barcelona kwenye mchezo wa nusu finali wa UEFA Champions League. Kwa hiyo niwaambie tu wadau wa mpira wajue tu Dube yupo kwenye transition period, lakini ni mmoja wa washambuliaji hatari kuwa nao kwenye ligi kuu.